Kitundu, hela yangu jua nimeanza kuiona mimi. Angalia sasa limenichafua nguo zangu. Naenda kumwambia mama. Hela yangu, Kitundu. Nataka hela yangu. Naenda kumwambia mama yangu amechukua hela yangu.
Kila siku maneno.
Hey, udugu wangu mwenyewe si wakale.
Niambie Chogo.
Upo?
Nipo.
Umepotea we mrembo we jamani.
Shoga yangu, si unajua tena mimi mke wa mtu natulia nyumbani.
Usiniambie. Haya, niambie mambo anasemaje?
Aya, sasa nikwambie shoga yangu. Si unakumbuka nilikuwa nakwambiaga kwamba mimi nina mume wangu, japokuwa unakuja nyumbani umkuti si mtu wa
Dereva malori Ulaya.
Chogo, si unajua tena kazi zake, mwezi mmoja nyumbani, miezi 10 yote kazini. Sasa ndo mume wenyewe ndo huyu.
Mwamu huyo. Karibu. Halo. Ehe, sasa nisikilize kwa makini. Nakutajia hii ndio namba yangu. Iandike. Ehe, 06 55 70 50. Wewe nitafute muda wowote. Yaani muda wowote utakaojisikia wewe niko free. Yaani kwanza online, yani wanasema si WhatsApp pale mpaka kawaida. Usijali, imeisha hiyo. Mtoto mdogo sana. Kwa hiyo
ndio hivyo Chogo. Kwa hiyo sisi hapa amekuja mume wangu, kwa hiyo mume nina na ninatamba naye. Hivi hapa ndo anaenda kunitoa out.
Na naona unatamba naye. Poa bwana, mimi hata ninge maskani.
Haya kaa bwana.
Haya.
Anko. Bana samahani bana, kwa heshima na kuomba.
Unaongea na mimi?
Wewe hapa mjomba. Samahani lakini.
Mbona maajabu haya?
Anko dishi limeyumba. Anko dishi limeyumba. Anko dishi, anko dishi.
Wewe umekaaje? Mbona pameloa hapa?
Mimi mwenyewe naona pako sawa tu, sijui mawazo.
Hapa sawa. Ehe, unajua sheria za mjini. Kuuliza jero, kuelekezwa buku, kupelekwa 2000. Unahitaji huduma gani?
Mimi nataka ushauri lakini sina hela mjomba. Nisaidie tu.
Kama ushauri hivyo ndo vitu vyangu bwana. Mimi ndo mtoa ushauri maarufu hapa. Hebu nikusikilize, una shida gani kijana?
Bwana kwanza samahani. Umeona, maana yake nimekatisha safari yako, sijui mwenyewe ulikuwa unaelekea wapi, sijui. Umeona? Mimi bwana mjomba, mimi nina changamoto katika familia yangu. Umeona? Mimi nakaa na mwanamke wangu, nimeoa kabisa wa ndoa, nimetoa mahari yangu mwenyewe vizuri tu, tukafanya sherehe na kaa naye pale. Umeona? Lakini kila siku zinavyozidi kwenda mimi na mke wangu maelewano hakuna. Na kila siku matatizo, kila siku matatizo, ugomvi. Mimi jana nimebumundwa nje pale. Watu kibao wananiona, wananiangalia. Watu wanajua kama yule anapigwa na mkewe, mimi aibu fezea. Umeona? Sasa mimi nimekuita wewe kama mtu mzima unishauri kuhusu mimi na mke wangu. Je, nimtupe au niendelee naye? Lakini mimi mwenyewe bado nampenda.
Kwanza pole pole sana baba. Lakini umefika sehemu sahihi, kwa sababu mimi ni mtoa ushauri East Africa Mashariki na Kati, nafahamika. Bungeni nimeshaitwa zaidi ya mara 3 kwenda kuwapa ushauri wa bunge. Ehe, ukiacha hapo tu, Mimi nimeshawahi kwenda kumpa ushauri Malkia wa Uingereza, Malkia Elizabeth, na mume wake yule Prince Dube wanaitwa. Wale waliniita wakanikalisha kikao, tukakaa, nikazungumza nao, nikaelewa matatizo yao, nikawashauri mpaka amekuja kufa, wanapendana kwa sababu yangu mimi. Sio hapo tu, juzi nimefuatwa pale na Air Force One, ndege ya Rais wa Trump wa Marekani. Nyumbani goma linashika, nimelala. Natoka nje ndege limetoa ti. Nikapanda kwenda kumpa ushauri Trump na mke wake. Mke wake anataka Trump asitishe vita, Trump hataki. Sio hapo tu, mimi nimeshaenda China, nimeshaenda Japan, nimeshaenda Uingereza, mpaka mji mmoja unaitwa Istanbul. Unajua Istanbul ni wapi? Uturuki hiyo.
Sasa wewe Trump wewe Kiingereza unaweza?
Baba, unauliza samaki baharini? Mimi naongea lugha 7. Naongea Kijerumani, Kichina, Kispanyora, Kiitaliano, Kifaransa. Vyote mimi naongea. Au nikuongelea hapa?
Maana yake nimeokota dodo kwenye mnazi.
Li Ming-ho, Xi Jinping, Chok Man Chok, Jackie Chan. Hicho ni Kichina. Nikuongelea lugha gani nyingine unataka? Salman Khan, Govinda. Hicho ni Kihindi hicho. Bado unataka lugha gani? Kispanyora, Mamacita, Rebosita, Ashakanita, Moratita. Na hicho ni Kispanyora. Kwa mimi lugha yoyote unataka duniani na kuongelea, hadi Kizaramo, Zadiero, Zizizi, Kulongachoni, Miangu, zote mimi nakupigia. Sasa wewe unataka unaongea Kiingereza hicho chepesi hicho. Trump unamwambia tu of course yes. Umemaliza. Kwa hiyo sasa twende kwenye swala lako. Mimi ninachokushauri ndugu yangu, unajua mwanamke akishajua unampenda anaanza kukudharau, kukuona fala. Cha kufanya achana naye. Huyo mwanamke unamwacha, unamtupilia mbali. Unatafuta mwanamke mwingine unaweka ndani. Ndio adabu inamshika.
Yaani maana yake ni mtupe, nimpunguze, nibaki peke yangu.
Afai, unatupa, unachukua mwingine unatia ndani. Ili sasa asikusumbue. Usipate taabu mara akakufuata kuomba msamaha, mara sijui vikao vya wazazi. Wewe cha kufanya sasa, huyo mwanamke wako nipe mimi.
We. We koma we. Yaani kupa wewe kivipi?
Sasa hujaelewa nini hapa babu? Nipe mimi awe mke wangu mimi, alafu wewe unatafuta mke mwingine. Hii inakusaidia wewe ujue.
Wewe unajua mke wangu mimi nampendea nini? Unajua mke wangu mimi ananipa nini mpaka nampenda? Wewe mtu mzima gani mbona sio kukuelewa sasa? Yaani umeanza vizuri tu, umeanza vizuri tu, dakika za jioni kipa katoka. Wewe mtu mzima na akili kweli, sio dishi wewe kweli uniambia nikuache mke wangu mimi.
Tweka mukole, eti na magezi.
Mwenyewe.
Yaani wewe kabula ngane kabisa. Mimi nani naomba ushauri? Mimi nakusaidia unaona mimi mjinga. Wewe vipi babu?
Mimi nilikuwa nataka ushauri lakini sio huo wa mara kwanza pale kweli uniambia kweli ushauri wa maana nimwache. Lakini sio kuja kukaa kwako wewe, sio kuishi na wewe, wewe.
Yaani wewe mjinga kabisa. Yaani wenzio mjini ushauri kama wao wanalipia. Mimi naitwa nalipwa ujue. Nakaa katika hoteli za nyota 5 nalipwa kwa ushauri wangu. Mimi nakushauri kitu cha msingi unakataa. Endelea sasa kubaki hapo unalialia kama mtoto wa kike. Uone kama utapata msaada mwingine kama huu ambao nimekushauri mimi. Uncle Dish. Jinga mmoja wewe.
Wewe nenda huko. Mimi ndio maana watu kama nyinyi nawaitiaga wauni. Maskombi wanakukamateni, wanakukamata, wanakupigeni, wanakutoeni ngeo. Kama dogo mmoja juzi kule vile vile wakambonda akamnyang'anya simu kwa ujeuri jeuri kama huo. Ni bora tu nibaki hivi na mke wangu aendelee kunibumunda.
Wewe kijana, njoo. Njoo nakuita.
Wakati wa ujana wangu mimi baba yenu, we ngurumo we, nazi shilingi 100 unapata, lakini sasa hivi shilingi 100 hata ubuyu upati. Kwa hiyo mwanangu, ishi kutokana na wakati. Watu waliimba bwana. Kwa hiyo mwanangu, ishi kutokana na wakati. We mama Mbayene, leta mchele mama, leta mchele. Ah! Mambo sina wakati wa ujana wangu.
Ah, laha bwana. Nakula vizuri huku ukiwa na mwanamke mzuri.
Weka vitu mama, weka mbayene. Ugali.
Kumbe ulitaka nini?
Yaani kila siku mke wangu unapika ugali, kila siku unapika ugali. Eh? Yaani hii maana yake nini? Kama tunalima mahindi.
Mme wangu, umeacha 1000 unategemea ukute nini hapa?
Kama 1000 imetosha kupika ugali na mboga hii, hiyo hiyo 1000 ukijiongeza vizuri inaweza vizuri kabisa kupika mchele. Wanawake kujiongeza siku hizi. Wewe una njia nyingi za kupata hela, mara vikoba, mara useme hii inapeleka wapi kwenye vikoba? Kwenye vikoba ulishindwa kutoa kidogo ukapika mchele. Wewe kila siku unanipikia pikia ugali bwana. Mimi ugali, mimi ugali tumboni sasa kumejaa unga, unataka mchele. Mimi sio teja kunipikia miunga unga kila siku, nataka mchele. Jiongeze mwanamke. Mimi nina mwanamke mzuri, utakuwa ujiongeze bwana. Eh? Cheka cheka na watu, tule vizuri bwana. Vipi hivi bwana? Ah.
Ah, kumbe unataka nijiongeze. Basi kesho ukirudi utakuta pilau na nyama.
Nini?
Ehe.
Hiyo hela ya nyama unapata wapi wewe? Hela ya nyama unapata wapi wewe?
Si unataka nijiongeze? Alafu kula. Kama ulikaa popo.
Siri. Nimekwambia siri. Wewe unapika ugali ule mwenyewe. Kula. Naenda kubeti, nitafanikiwa, nitarudi na mchele wangu, nitapika. Unanipikia pikia miugali mimi kama nalima mahindi?
Usile.
Butua, butua, hebu sikia, hii sinema ni familia. Ukicheka beti wao wanalala njaa. Wewe butua, amka sasa. Butua, butua.
We Kiroba. Kiroba.
Acha nilale, ndoto bado hazijatimia Kaziro. Ukiamshaambiwa kama ndoto zako hazijatimia endelea kulala, niache nilale mpaka ndoto zitimie.
Unalala una hela, amka ufanye kazi za watu. Wenyewe wakija hapa saa hizi unaanza kudaiwa. Kumekucha. Karibu mama mjumbe.
Nimeharibu nini? Aya we Kiroba, unajifanya umelala hapo. Kalale Sinza moli kule au mwisho wa nyodo. Unalala nini hapa? Aya huyo unamjua?
Mimi hata sijawahi kumuona Kaziro. Mimi ndo mara yangu ya kwanza kumuona. Ila sio sura yake ngeni, lakini kama alishawahi kutokea tokea. Eti wewe dada unanifahamu mimi?
Kiroba, unajizima data si ndio? Wewe huyu mjui? Dada, kitambaa chako ulimpa nani?
Nilimpa huyu.
Eti mjumbe kweli?
Kiroba. Kiroba. Wewe unajifanya chizi si ndio? Huyu chizi au taila huyo? Aje kusingizia wewe. Kapita mafundi wangapi huko? Mbona Kiroba na matatizo wewe?
Hebu achana na huyu achweke mkure tena magezo debyari mata bimanya. Sikiliza, mimi hapa nina vitambaa vya aina tofauti tofauti mama mjumbe. Hiki hapa kizuri. Hiki unaenda kwenye vyama, kwenye nini, unaenda nacho kwenye chama, kwenye mikutano. Hiki hapa kingine kizuri, bei nafuu tu na kushonea haraka haraka mama mjumbe. Kaziro karibu.
Kimya. Umesikia mimi mganga kienyeji nataka kwenda kufungua kilinge mpaka unaonyesha ile tambaa lako jekundu. Kashone wewe utapendeza ukivaa kwenye sendofu. Mshenzi wewe. Hii. Utapeli tu kuoga. Sasa mimi nimekuja hapa. Ninachohitaji kwamba huyu binti apewe vitu vyake. Kama hajapewa kitambaa basi apewe hela yake. Kwa sababu katoa mpaka hela mashono. Alafu Kiroba una matatizo gani? Mimi nachoshwa na kesi zako Kiroba. Kwa nini kila siku wewe? Una nini wewe? Una kitu gani wewe? Kwa uzuri gani uko nao? Wewe unakunywa keki unakojoa soda wewe? Kila saa ukae midomoni kwa watu.
Yaani kusema kweli mama mjumbe, huenda mimi labda amenifananisha Kaziro. Mimi hajawahi kunipa kabisa, simfahamu kummanyogo mwisiki Kaziro. Ananidanganyia monu. Labda alimpa huyu hapa.
We, Kiroba, koma kidogo kidogo mpaka uzoee. Mimi nahusikaje kwenye hivyo vitu vyenu? Usinishirikishe. Malizana na watu wako mwenyewe niache.
Wewe unayejifanya mti wa matunda. Wewe sasa sio mti wa matunda, wewe ni mti wa madeni na utapeli ndio uliokuja. Sasa nisikilize, nakupa siku hizi. Nahitaji huyu binti apewe vitu vyake. Na wewe pia ukiwemo. Tena wewe ndio usiongee kabisa. Binti mzuri lakini umejaa na madeni. Yaani mpaka unanyorodoka kwa sababu ya madeni. Una kazi ya kusuka nywele sina mpenzi. Na kweli utakuwa huna mpenzi, mpenzi wako ni madeni na jini mahaba. Mtazame kwanza.
Si jini mahaba tu, hadi Makata Maimuna wote watachukua. Unaona hata hilo swala la huyu hapa. Huyu ndo alichukua hela yake. Sema huyu ametuchanganya.
Kiroba, Kiroba, koma mara moja.
Unaacha kumalizana na watu wako hapo, usiniingize kwenye kesi zako, usinitaje taje. Mwenyewe nimenyamaza zangu kimya hapa. Mnaongea mada zenu, usishiriki, msinishirikishe. Malizana na huyo dada hapo.
Na wakati naleta hicho kitambaa ulikuwepo na huyo rafiki yako hapo.
Wewe naye nyamaza, tulikuwa wote ndo ulinipa mimi au? Mwangalia alivyokuwa mfupi. Malizana na watu wako huko.
Yaani labda niwaambie, huyu asipolipwa vitu vyake, sasa hivi ofisi nafunga. Kwa sababu naona hapa hakuna ofisi, hapa kumejaa utapeli na wizi. Yaani wewe ndio una matatizo, yaani una matatizo na matatizo. Wewe mwizi wa viuno vya watu, wewe mwizi wa viuno vya wanawake za watu. Una shida gani? Jamani, mimi nilijua unaiba vitambaa tu na pesa. Kumbe mpaka jamani.
Sasa mama mjumbe, mimi nikuombe kitu kimoja Kaziro, ili mambo yasiwe mengi. Alafu hapa hivi unavyoongea kwa sauti hivyo, wateja wetu wanapita hapa. Alafu wakisha wanapita hapa kazosikia tatizo kama hili hapa linatokea, na sisi ndo mafundi professional tuliopo kwenye mtaa, inakuwa haileti maana. Sasa choto ntukushaba, yani tulikuwa tunakuomba nyie mwende. Alafu mimi nitakaa na huyu hapa Muna, tulijadili ile swala. Tupe siku hizi mbili. Yaani biro bibili tu, siku mbili tu, mje mgaruke, mrudi, alafu mje mchukue, achukue nani kitambaa chake.
Alafu unapoongea na mimi naomba ukome kunaongelea Kiingereza chako. Mimi mwenyewe nimesoma Kiingereza mpaka shule imebomoka, sawa eh? Sikiliza binti, sikasema hapa nakulipa siku mbili. Mimi ndo shahidi. Yaani sasa hivi ofisi nafunga na nakuja na defender.
Onganyire Kaziro, unisamee, unisamee Kaziro. Uenda hata mimi sijui nilitendalo. Wewe nganyira tu, unisamee Kaziro dada, mtakuja kuchukua nyimbo zenu siku mbili.
Sasa hapo ukitaka usamehe, unipe vitu vyangu, kitambaa changu pamoja na hela yangu. Na niliwaambia nitawaletea serikali, serikali hiyo hapo nishawaletea. Sasa kifuatacho defender.
Ana kitu cha kukulipa? Angalia kwanza alivyovaa. Utafikiri kama mchezaji wa Ndanda Kosovo. Yaani sijui upoje upoje maskini ya Mungu. Yaani bora ungeitwa wewe Malaika Kiroba tukajua moja nataka kupana hicho kizibao chako. Twende. Ila nikirudi tena hapa.
Muna, choka muri rogo mkazi. Umemsikia huyu mwanamke alichokiongea?
Alafu Kiroba unapenda kunitia midomoni kwa watu wewe. Madeni yako unaniingiza mimi. Kiroba, kuna siku mimi ndo nitakuletea defender hapo. Hutoamini macho yako. I swear nitakuletea defender. Umeona yule dada kashakuletea serikali leo. Tulia uone kifuatacho.
Wana ushahidi. Wana ushahidi. Yaani kikubwa ni kwamba hana ushahidi, hatukuandikishana. Hapo tu niondi mama lila. Hawana ushahidi. Tuwakuja kubinkwatao, hawanishikipo mimi.
Lione kubwa zima.
Mjomba Kiroba, Mjomba Kiroba, Mjomba Kiroba.
Nini mke wangu jamani?
Wewe utaacha lini malaya? Kwani ni malaya kiasi hicho eh? Kwani unapenda kunizalisha kwenye huu mtaa? Kwa nini unatembea na Aisha Chogo?
Sasa mke wangu, tumetoka ndani. Ndani umenibumunda wewe. Unanitolea nje tena unanibumunda tena. Nataka majani waone kama unabumunda.
Nani asiyojua upumbavu wako unaofanya eh? Umeshanzalisha mtaa mzima, unajua kwamba uchafu wako unaofanya wote unaujua. Kwa nini unaendelea kutembea na Aisha Chogo? Mlianza kufanya ushenzi wenu huku ndani ukaona haitoshi. Mpaka huko nje bado unaendelea kufanya. Wewe ni mwanaume aina gani eh? Mbona uriziki huku ndani unakosa nini? Taarifa zenu ninazo na nimezipata. Sasa leo nitakukomesha.
Nisikie.
Yaani leo itajulikana mimi ndo mwanaume au wewe ndo mwanaume.
Huyo Aisha Chogo ninamzungumzia mimi na mimi wapi na wapi mke wangu? Mimi Aisha Chogo hata siku moja sijawahi kumfyakanyua, sijawahi kukutana naye popote pale zaidi mtaani tukikutana ananiambia
Nimeshachoka mwanaume malaya uriziki.
oh, mke wangu nisikize, mimi nitakasirika sasa hivi, mimi nitakasirika ujue.
Kasirika.
Nikasirika.
Kasirika.
Nikasirika.
Kasirika.
Ah, mimi nitakupiga ujue.
Nipige. Nipige sasa, nipige.
Majirani si mnaona?
Nipige malaya mkubwa wewe.
Majirani si mnaona? Mimi nikimpiga mke wangu sina kesi. Nikikupiga mimi sina kesi. Maana sasa
Wewe malaya yako utaacha lini? Huku ndani unakosa nini wewe? Haya, mshenzi mwenzako huyu hapa.
Sema nimekupa brand shoga yangu. Napita huko mtaani kote nasikia kwani unatembea na Aisha Chogo? Kwani kumbe mimi sio mtu mzuri kama ndo nipo hivyo basi nimetisha. Sema anyway, sijaja kwa ubaya, mimi muungwana bwana, kusema ukweli mimi muungwana. Bwana wako kaniambia short time anataka 8,000, tumekubaliana. Kanipa 10,000, chenji hana.
Unaona ushenzi wako?
Tulia basi nimalizie na wewe kianga kangadu. Umeona? Kanipa 10,000, 2,000 hana na kasema humu ndani hamna hela ya kula. Kwa vile mimi muungwana wewe BFF wangu nikaona aka sio kweli. Nikuletee 2,000 kimi nacho, ashika chenji yako. Kwa hiyo unachukua unaondoka nao, msinichanganye, si mmenielewa?
nipe. Nipe tu. Mke wangu.
Wewe malaya ni.
Ngoja nipokee hela.
Wewe ni malaya sana. Wewe ni malaya sana wewe.
Hela yangu.
Alafu na wewe. Hivi kwani utaacha nini malaya unapenda sana kunizalilisha wewe?